Jamii nchini imetakiwa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya udhibiti kutokea kwa migogoro hasa katika kipindi cha uchaguzi ili kuhakikisha kisiwa cha Zanzibar kinaendelea kuwa salama. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na washiriki kutoka asasi mbalimbali za kiraia waliposhiriki katika mafunzo ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar, mradi ambao unaendeshwa na Search for Common Ground kwa kushirikiana na The Foundation for Civic Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Mafunzo haya yanafanyika katika ukumbi wa kituo cha huduma za sheria Kijangwani mjini Unguja. Washiriki hao wamesema katika kipindi cha muda mrefu migogoro ya kisiasa imekuwa ikiibuka hasa katika kipindi cha kumaliza kwa uchaguzi, hali inayopelekea muda mwingine kutokea kwa machafuko, na hivyo kueleza kuwa kupitia mafunzo hayo wanayopatiwa watahakikisha wanaelimisha jamii ili waendelee kutunza amani iliyopo nchini.
Ikifika kipindi cha uchaguzi tu watu tunaanza kujifungia mavyumbani, wengine na kura, wengine wanaweza asipige kuogopa ile taharuki ambayo inatokea kipindi kile cha uchaguzi. Na hii training ambayo tunaipata sisi ni training ambayo itakuja kusaidia sana kwenye uchaguzi ujao, kwa sababu watu wengi watakuwa wamepata elimu kwa wale ambao watapata training, na vile vile wao watapata kuitoa ile elimu kwa watu wengine. Na hii elimu itakayokuwa inaenda kutolewa nje haitokuwa tu elimu kwa jamii, itakuwa pia kwa wale political parties ambao wako kwenye hizi siasa.
Kwa hivyo ugomvi wa nini? Hakuna haja ya ugomvi. Hakuna haja ya kufarakana, chuki, uhasama. What for? Hakuna haja yote. Mimi nafikiri tukisharudi hapo tukakubaliana kwamba sisi sote tuko sawa katika jamii yetu hii. Kwa hivyo basi tuendelee kudumisha amani, kwa sababu kitu muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote ni amani katika nchi. Amani ni very important. Bila amani hakuna maendeleo.
Mafunzo haya yanaenda kujenga msingi kwanza kabisa kwa wadau ambao nao wana nafasi ya moja kwa moja ya kushirikiana na viongozi wa vyama vya siasa, kushirikiana na viongozi wa serikali katika kuratibu mifumo bora ya kudumisha amani.
Kwa upande wake, afisa msaidizi wa mradi huo kupitia Search for Common Ground Kelvin Pesambili amesema mradi huo unaendelea kuwafikia watu mbalimbali kwa lengo la kuwapatia elimu ya utatuzi wa migogoro kwa njia za amani, ikiwa na lengo la kudhibiti kutokea kwa machafuko katika visiwa vya Zanzibar.
2020, chaguzi 2020, watu hawajazikana kwa sababu ya tofauti zao za kisiasa, mirengo yao ya kisiasa. Yaani pindi mtu anapojitambulisha kwamba yeye ni mwanachama wa chama fulani, basi tayari unatokea uhasama. Na sisi leo hii tumetambua hili swala kwamba ni tatizo kidogo, ni changamoto katika jamii, na ndio maana tumejaribu kuwapa watu mafunzo haya ya utambulisho. Lengo haswa ni kuwapa watu uelewa kwamba kila mtu ana utambulisho wake peke yake ambao anakuwa nao kutokana na mazingira yaliyomzunguka, kutokana na watu waliomzunguka na kutokana na fikra zake yeye mwenyewe. Hivyo ijapokuwa tunatofautiana kifikra na kulingana na utambulisho wetu na tabia zetu kiujumla, sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni Wazanzibari, sisi wote ni binadamu na tupasa tuishi katika upendo na amani.
Rashid Ali, Island TV.